D44 D41 uko 41 DBN KRC K5. Don't forget this is Secret of Future one on one interview. So leo niko somewhere ni Kakuma Refugee Camp. Tunataka story ya mtu fulani kama nilivyosema awali, tutajua story ya mtu fulani kutoka sehemu fulani hadi sehemu fulani. So leo niko somewhere ni Kakuma Refugee Camp, tutajua story fulani. Maybe story itakuinspire sana katika life yako, nitakuwa poa sana ukiwa nami hadi mwisho ili tujue mengi. So habari yako kwanza.
Mzuri mzuri sana.
So kama nilivyosema naitwa 41 DB. So tunataka tujue kwa sababu watu wengi hawakufahamu. Labda ungetupea jina, umetokea wapi, kibidi kazi ambayo unafanya sana hapa ni ipi?
Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina kwanza naitwa Jean Schwab Yokia Andre. Nyumbani natokea DRC. Mimi nilikuwa nikiishi huko Goma, DRC, katika kanisa la Malkia wa Ubembe, kanisa la tatu, yani kwa Kifaransa tunaita Troisieme Eglise Malkia wa Ubembe. Ya, na hiyo ilikuwa ikiitwa Safina Chirezi. Ya, na kwa sasa hivi nafanya kazi hapa Kenya Camp kwa kanisa la Mission Maelo Bilombele DBS Kenya, na mimi ni kiongozi wa kanisa hili hapa Bilombele D. Mimi ni Koko de Maelo wa hili kanisa la Mission Maelo Bilombele DBS.
So kabla sijakata kauli, labda ungetueleza zaidi imani yenu ni ipi tofauti na imani za kanisa zingine?
Bo, imani yetu sisi tofauti na kanisa lingine, sisi tunaamini mtu Mungu kweli tata waiselelwa. Yaani tunaamini ya kwamba waiselelwa ni Mungu. Kama vile gisi Yesu alikuwa mwana, alikuwa anaitwa mtu, alikuwa anaitwa kwa kifupi Mungu Mwana.
Ndio.
Ya, kunielewe kwa sababu Kiswahili huwa kinatuchanganya zaidi.
Kawaida, kawaida.
Mungu Mwana, kama gisi Musa alikuwa akiitwa Mungu Baba.
So kama vile Musa alivyokuwa anaitwa Mungu Baba, Yesu akaitwa Mungu Mwana. So wewe unaitwa pia Mungu mtu.
Mtu Mungu kweli tata waiselelwa.
So pia ana ukweli kama wa Yesu pia.
Unasema?
Ana ukweli wa Yesu I mean pia naye akona ukweli kama Yesu
Sawa, na hapo ndo kwenye ndugu zetu wao wanajichanganya. Juu wanasema sisi tunamuomba mtu. Wanashindwa kuelewa kama hata Yesu, hata Mungu amesema tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
wetu.
Haiko vile kumaanisha Mungu ana mfano wa mtu. Kumaanisha Mungu ni mtu, anafanya kazi ndani ya mtu. Na hapo ndo kwenye confusion kwa Kifaransa tunaita ma challenge, sijui kama ndo challenge kwa hata maandiko ilisema Yesu walimwambia sisi hatukukatai kama wewe kufanya miujiza, lakini wewe mwanadamu kujiita Mungu likufuru.
Confusion. Bado uko sawa?
Lakini walishindwa kuelewa kama yeye Mungu anavaa mwili wa mtu ili apate kufanya kazi.
Kazi.
Na hapo ndipo kunakuwa ubishi mkubwa na ndugu zetu. Usipomtambua Mungu anafanya ndani ya mtu kazi, anafanya kazi, anaweza kuja akafanya kazi ndani yako, akasema fulani Mungu amekuja ndani yako akasema epukana na hii njia unapita, hii njia ni mbaya. Ujue ni Mungu ndio amefanya kazi ndani ya ule mtu.
So kama kabla sijakata kauli, umesema kuwa Mungu anafanya kazi ndani ya mtu. Inamaanisha Yesu alikuwa mtu pia kama kawaida, alafu Mungu alifanya kazi ndani yake. So unamaanisha pia I mean unamuita Waise, Mungu alikuwa ndani yake pia.
Ndiyo, nashukuru kwa kuniuliza hiyo swali. Kuhusu hapo kwa Yesu kuna vitu zenye alishindwa kutofautisha. Ukisikia Yesu Kristo. Kristo ni uwezo, Yesu ndo lile jina. Akaitwa Yesu Kristo. Waiselelwa. Ndi, si ni jina?
Ni jina.
Waiselelwa ndo zile nguvu.
Ni nguvu. So Waiselelwa ni nguvu.
Tata waiselelwa. Si ni nguvu zile?
Ndio.
Unaita Bolange Bolange. Alikuwa akiitwa Bolange, lakini baada ya kupata uwezo wa Mungu akaitwa Tata Waiselelwa.
Waiselelwa.
Ni vile ule Waiselelwa ndio iko ndani mwetu sisi ndio zile nguvu zinituko ndani, ndio ule uwezo.
So unaweza kutuambia tofauti wa Yesu ni upi na Waiselelwa ni upi?
Utofauti, hakuna utofauti pale sana, kwa sababu Waiselelwa na ule Yesu bado ni kitu kimoja. Na Musa bado ni kitu kimoja. Ndio maana unaona tunatia monima wa utatu utakatifu. Musa, Yesu na Waiselelwa.
Yesu.
Kumaanisha wote wanafanya kazi pamoja. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Wote walikuwa ni kitu hiki kimoja.
Kimoja. So tofauti ya Musa, Yesu na Waisraeli, kuna Mungu mwingine?
Hakuna Mungu mwingine, ni kumaanisha Waiselelo ndio anakuja kufunga kipindi hiki cha mwisho, kwa sababu ni yeye Roho Mtakatifu ambaye watu walikuwa wakisubiria.
So kama tunavyojua imani za kanisa zingine wanasema kuwa Roho Mtakatifu atakuja, hajaja. So kwa imani yenu mnasemaje?
Sisi kwa imani yetu tunataka tuambie ndugu zetu ya kwamba wajue kama yule Roho ambaye wanamsubiria alishafika, na alishafika kwa jina jipya, na jina hiyo ni Tata wa Iselelwa, ndiyo Roho Mtakatifu. Kwa hivyo watu watambue, na kama watakuwa na mengi ya kuuliza watafika, kama gisi mtangazaji unawaonesha kwenye kanisa la Tatu Malkia Ubembe. Sisi tunakaribisha watu saa zote kuja kuuliza maswali ili watambue.
Wow, asante kwa muda wako. So don't forget, this is Secret of Future one on one interview.
Sawa sawa.
I'm your host D44 D41 421 DBNKRC K5, na nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.